Afro East album kwa mwaka 2020 ya Harmonize, and here we got Babylon Busy. Ni aje?
Kama kawa mwanangu.
Eh bana, Baisa mwenyewe.
Niambie baba la baba.
Eh bana, mzee unaenda na utamu wako yani hutaki kuachia gap vijana bana, all white. Kwa nini hiyo?
White unajua inamaanisha upendo, alafu white siku zote rangi ya peponi, alafu mimi naamini kwenye Mungu. Alafu hii rangi pia amenichagulia Harmonize, yeye ndo amesema vaa brother suti. Mimi nataka nije hata na jeans langu pensi. Ananiambia hapana brother, leo lazima uvae suti leo.
Hiyo imekuwa exclusive sana hiyo.
Nitalipia, niko radhi alipie.
Eh bana, kwa hii tayari ya
Kwa hiyo amemlipia kwa Clemo designer. Nimepata suti pamoja na mtu wangu. Tumepata wote suti Harmonize kwa sababu heshima alionipa ni kubwa na mimi nikasema namshukuru mdogo wangu. Yeah.
Eh bana, umekuwa mtu wa karibu sana wa Harmonize na umekuwa blessed. Niseme kabisa umekuwa blessed kuwa moja kati ya watu ambao wanaenda ama wameshiriki katika hii album kubwa kabisa ambayo inaenda ku taken over all over the world. How do you feel?
Najisikia furaha sana kwa sababu naona bado nipo kwenye sanaa, bado nipo na wasanii, bado nipo kwenye tasnia ya kitu ambacho napenda. Kwa hiyo najisikia raha tu. Yeah.
Eh bana, ilikuwa mpango ulikuwaje? Yaani nani ambaye alianza kum approach mwenzake kwamba hivi na hivi, na wakati anakufuata kama alikufuata ilikuwaje na ulipokea vipi?
Alinipigia Harmonize akasema kuna kitu naomba uje ukisikie. Sikujua ni nini, nilijua collab, lakini nilivyoenda nikasikia ni nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo yangu, kama ame remix fulani, alafu akataka bless zangu na akataka niingize kitu. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu ukiangalia Harmonize ni msanii mpya, mimi ni msanii wa zamani, alafu mimi pia niliimba huo mziki wakati Harmonize labda yuko shule, ilikuwa ni 2006 inanimaliza.
It's a big time.
Kwa hiyo amekuja kurudia 2020 ndani ya miaka 14 nyimbo yangu kuimba kipindi ambacho mimi ni rapper, sio muimbaji tena. Kwa hiyo kwenye sanaa kwangu ni zaidi ya tuzo. Mimi naweza kusema leo Harmonize amenipa tuzo.
Okay.
Toka nimeanza mziki.
Leo amekupa tuzo.
Leo amenipa tuzo. Yeah.
Haina noma bana. Watu wanatamani sana kujua wewe umeishi naye sana kuanzia kushirikiana kwenye ngoma na vitu kaa hizo. Ile list baba unaionaje? Ngoma gani ambayo pia wewe ukiwa kama mshiriki lakini kuna mshiriki mwenzio unasema hii ngoma natamani sana kuisikiza mimi?
Mimi sijasikiza album, kuna baadhi ya track, sijasikiza album yote. Kuna baadhi ya track anisikilizisha, lakini nyimbo zote nzuri. Harmonize mwimbaji mzuri. Yeah.
Haya, haina noma bana. Busy, watu wanatamani sana kuona bana mambo mengi ambayo unakuwa unayafanya na vitu kama hivyo. Umedumu kwenye game kwa muda mrefu sana Busy. Vipi mpango wa kutoa labda brand zako as a legend, labda kufanya biashara?
Bwana soon soon bwana, nawapenda sana wazee bwana wa Rick Media, na wafuatilieni interview zenu. I really love you guys. Pamoja sana.
Au sio, eh? Can't wait yo. Huyu anaitwa Biz Babylon Baisa ambaye ni brother kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, naye tayari ameshafika hapa akiwa, lakini inabidi ufahamu kwamba Busy ni moja kati ya wasanii walioshirikishwa kwenye hii album. So utasikiliza ngoma zake ambapo leo pia inakuwa official launch, kwa hiyo itakufikia mpaka nyumbani kwako. So utasikiliza mazishi aliyofanya mule ndani. Sisi kama Rick Media tumekupa updates hiyo pia ili uendelee kuishi nayo. Mimi naitwa Kida the Best kutoka Mlimani City, Dar es Salaam, naendelea kukuambia kana sisi kwa sababu tuna mengi kwa ajili yako, na ufahamu tu kwamba nyuma ya kamera is your baddest, baddest, baddest guy. Wanamuita Baddest Mo. Stay with us.